Zangu Waislamu popote mlipo duniani, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taakulu bishimali, wala msile kwa mkono wa kushoto. Mtume anatukataza kula kupitia huu mkono wa kushoto. Fa inna shaitana, kwa hakika ya sheitani, yaakulu bishimali wa yashrabu bishimali, anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutumia huu mkono wa kushoto. Ikiwa unapenda sana kutumia mkono huu wa kushoto, basi wewe uko pamoja na sheitani, una sapoti mwenendo wake sheitani, na hali ya kuwa mkono wa kulia huo hauna tatizo lolote, wewe unatumia tu mkono wa kushoto. Na baadhi ya watu utakuta wanakunywa chai, chai wameshika mkono wa kushoto, andazi wameshika mkono wa kulia, anakula anakunywa. Hii ni haramu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, isipokuwa huu ukiwa na dharura, huu hauna ndo utautumia huu utumia, ila mkono huu ni mzima, basi jilazimishe sana, fanye mazoezi, utumie mkono mmoja, unakula unaweka, unakunywa na chai yako safi, mambo yanaenda. Mkono wa kushoto haturuhusiwi katika dini yetu hii ya Kiislamu kula kwa mkono wa kushoto, isipokuwa pale utakapopata dharura, mkono una matatizo, ndio utakula kwa mkono huo wa kushoto. Ndugu zangu Waislamu, tufuate haya maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makatazo yake tuyatii, ndio miongoni mwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio najiita nampenda Mtume Muhammad na yale aliyokataza hatutaki kukatazika, basi hilo litakuwa ni tatizo kwetu, tutakuwa tupendi Mtume Muhammad. Kupenda kwake tufuate yale aliyotukataza, tuache yale aliyotukataza na tuyafuate yale aliyotuamrisha. Huko ndiko tutakuwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa na hayo tu kwa machache tu. Wabillahi tawfiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.